Hello mtazamaji wa tmedia, hii ni Gospel Info na Natasha Mkama. Kama kawaida mimi nakuletea mastori kibao yanayojiri. Wiki hii bwana, hakuna asiyejua kilijiri kitu gani. Hii wiki ilikuwa ni wiki ya Malkia wa Nguvu ambayo ilifanyika pale Mlimani City ikiwa imeandaliwa na Clouds Media. Mimi nikiwa kama Malkia wa Nguvu wa kipindi hiki cha Gospel Info na Malkia wa Nguvu wa tmedia, niliweza kushuhudia moja kwa moja tuzo hizi za Malkia wa Nguvu kutoka pale Mlimani City. Tuzo hizi mwaka huu kwa kweli zimekuwa ni za tofauti sana, zimekuwa ni nzuri sana na zimeweza kuwavutia watu wengi sana, hata mimi pia. Kikubwa zaidi ambacho kwa kweli kilinisisimua na kunitoa hata machozi baada ya tuzo ya heshima kwenda kwa Malkia wa Nguvu, mama huyu wa taifa Maria Nyerere. Hiki ni kitu ambacho kwa kweli kimewafurahisha watu wengi sana, kumkumbuka Mama Maria Nyerere kupata hii tuzo ya heshima kwenda kwake. Na tuzo hii bwana aliweza kuipokea mwanae Makongolo Nyerere ambaye alikuwepo pale. Makongolo Nyerere bwana alifurahisha watu wengi sana. Mheshimiwa kwanza alipofika pale kupokea tuzo hii, kwanza kabla ya kusema neno lolote, unajua alisemaje? Alisema, jamani, mimi napokea tu hii tuzo kwa ajili ya mama yangu, mimi sio malkia wa nguvu. Lakini kingine ambacho kiliweza kuwafurahisha watu na kuwashangaza watu siku ile, mheshimiwa huyu Makongolo Nyerere kuweza kumchagua malkia wake wa nguvu. Unajua alimchagua nani? Malkia wa nguvu wa Makongolo Nyerere, unajua ni nani? Makongolo Nyerere bwana akasema, jamani, mimi naombeni mniletee Dora wa Jua Kali aje hapa niweze kumpa zawadi yangu, maana yeye ndiye malkia wangu wa nguvu usiku huu. Dora wa Jua Kali kwa kweli aliweza kukonga mioyo ya watu wengi, na yeye alikuwa hosti wa shughuli hii ambayo iliendelea pale Mlimani City. Aliweza kufurahisha watu wengi na aliweza kusisimua watu wengi kuwa binti ambaye anajiamini kutokana na vile alivyo, akiwa anaongea kwa kujiamini kabisa. Alikuwa anachekesha pia watu, kila neno analoliongea waheshimiwa wengi pale akiwepo Tulia Akson walikuwa wanaweza kucheka na kufurahi sana. Kwa hiyo mheshimiwa Makongolo Nyerere bwana akasema, nileteni Dora aje hapa niweze kumpa zawadi yake, yeye ndo malkia wangu wa nguvu. Au ameshaenda kulala? Akauliza, na akaweza kujibiwa kwamba Dora ameshaondoka. Na Makongolo Nyerere akaomba mtu aje pale apokee zawadi ile na aweze kufikishiwa Dora, na aliweza kuikabidhi zawadi ile kwa mtu ambaye aliweza kumfikishia Dora, na Makongolo Nyerere akasisitiza kwa mtu huyu ambaye alipokea zawadi hiyo ya Dora, akamwambia, tafadhali naomba zawadi hii na ujumbe wangu ufike kwa Dora, wala usikome njiani. Lakini pia Makongolo Nyerere aliweza kuwasisitiza watu kwamba jamani, na wahakikishieni kwamba tuzo hizi za Malkia wa Nguvu Maria Nyerere zitafika kwa usalama kabisa, tena ndani ya masaa 24, wala sihitaji mlinzi. Watu wengi waliweza kucheka sana. Na kwa kweli mimi binafsi yangu nina malkia wangu wa nguvu ambao niliwachagua, lakini malkia wangu wa nguvu wa kwanza pia mimi nilimchagua Dora wa Jua Kali kuwa malkia wangu wa nguvu. Wewe je, malkia wako wa nguvu alikuwa nani? Au mimi? Basi usiache kunitumia comment yako hapo chini na usiache pia kusubscribe channel yetu ya tmedia.